Maandalizi yetu yako vizuri, tumejiandaa vizuri. Baada ya mchezo wetu wa kwanza, focus yetu ilikuwa kujiandaa na mchezo wetu wa pili. Tumejiandaa vizuri kwa vile tunajua ubora na timu ambayo tunacheza nayo kwa kikosi kizima, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja. Tunajua uwezo waliokuwa nao timu tunayocheza nayo, na tumejiandaa na tutakuwa na utimamu muda wote wa mchezo katika dakika 90. Kila kitu kipo sawa na tunasema kila mechi tutatembea na mguu wake na mechi hii tutaingia na mguu mwingine. Timu tunayocheza nayo ni timu bora kwenye ligi hii, lakini hiyo haitatupunguzia pesi yetu ya kupata ushindi tukiwa nyumbani. Ushindi ni ushindi tu, lakini sisi tukisha kushinda focus yetu tuna focus kwenye mchezo unaofuata. Habari ya ushindi ile tumemalizana nayo siku ya ushinda. Tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, sasa tunajiandaa na mechi yetu ya kesho. Fini ana kiwango bora, lakini kama nilivyosema tuna wachezaji 30 na kila mmoja tunamhitaji kutoa huduma kwa wakati ambao tunaostahiki. Majukumu tulompa ni kufanya kazi ndani ya dakika 35 mpaka 45. Hayo ndio majukumu ambayo tumemwekea.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri, tuna morali, tuna hali ya kwenda kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo tuko vizuri kiafya, kiakili, kiutimamu kwa ajili ya kuwapa pointi 3 mashabiki wetu. Sisi wachezaji baada ya mechi ile, kama wachezaji, yale mazuri tutaendelea nayo katika mechi inayofuata, na yale makosa tuliyofanya tumerekebisha katika kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo tuseme kwa zile nafasi, kwa sababu ni mechi ya kwanza, kwa hiyo tumeendelea, tumerudi katika kiwanja cha mazoezi, wapi tulipokosea, na tuamini katika mchezo huu unaofuata inshallah tutapata ushindi wa magoli mengi inshallah. Nasema kwamba Wanatanga, mashabiki wa Coastal Union na Watanzania, naomba katika mechi ya kesho inshallah wafike kwa wingi, waje kuona burudani, cause kutachezwa mechi nzuri, cause wapinzani wetu ni wazuri pia. Kwa hiyo tuombe tu wafike uwanjani kwa ajili ya kuja kushangilia, kutupa hali na morali ili kubakisha pointi 3 nyumbani.
All preparation iko vizuri. I think kulikuwa na mechi Kigoma, now this time tumekuja Tanga. I think wachezaji wote wako kwenye hali nzuri kasoro wachezaji watatu ambao hawakuwa vizuri kwenye afya zao, kwa maana ya Saidi Hamisi alipata shida kwenye mechi na Mashujaa, then kuna Richard pamoja na Najim nao walikuwa na hiyo some pain, lakini all players wengine waliobaki wako kwenye hali nzuri. So today I think ni siku ya mwisho ya preparation, so tunaamini kwenye maandalizi ambayo tumeweka, tuna mechi ngumu ambayo tena tunakwenda kucheza away dhidi ya Coast. Coast jinsi ambavyo wamesajili, jinsi ambavyo wanacheza, I think tuko na kazi ya kujiandaa na kujiweka vizuri zaidi kukabiliana naye tena, mpinzani ambaye yuko kwake ana home advantage na kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out. Siwezi sema kuna mabadiliko ama kutakuwa na mabadiliko kwa sababu leo tuna day ya mwisho ya kufanya practice, so tutaona jinsi ambavyo wachezaji watakuwa kwenye hiyo moment. Kama kutahitaji kuwa na mabadiliko, yes, inaweza kuwepo kwa sababu wale ni binadamu. We travel, tumesafiri umbali mrefu almost kilomita 1400 kufika mpaka hapa, so sometimes inaweza kuwa ni pain, kwamba ni pain ya kawaida na inaweza kuwa mchoko pia, kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka minimize kwa wale ambao wako tayari. Kila mchezaji yuko muhimu, kila mchezaji ana part of ya team na kutumikia kazi yake na kufanya vizuri kwenye kazi yake. Kwanza kama JKT au kama coach mkuu na wachezaji tuna respect opponent ambaye tunakutana naye, so yuko nyumbani, ana hiyo home advantage. Tumeona jinsi ambavyo walicheza game ambayo iliisha. Yuko na vijana wengi ambao wako na hunger, wako na njaa ya kufanya vizuri, so tunajua ni mchezo ambao utakuwa mostly ni speed, utakuwa na speed sana na mchezo ambao more tactics sana utakuwa na mchezo ambao tunacheza na mtu ambaye yuko na comfortable kwa maana ametoka kupata matokeo, lakini sisi kama JKT tuna appreciate hicho ambacho wako nacho, lakini hatutaogopa kwamba kwa sababu wao wameshinda basi sisi tu no, tutakaa kwenye standard ile ambao ubora wetu tuko nao ili tuweze kupata matokeo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama na tumefika Tanga salama. Yote kwa yote, kama wachezaji sisi tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union.
Mambo ya kiufundi naona yote mwalimu kashamaliza. Kilichobaki sisi kuomba Mwenyezi Mungu tu kuamka salama ili kesho tuende kuwakilisha. Tumepata siku mbili za maandalizi, ni yote kurekebisha yale makosa ambayo tumefanya mechi iliyopita na kuendeleza mazuri ambayo tuliyofanya, lakini kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwenda kucheza na Coastal Union kesho. Kwanza tuko kundi la wachezaji ambao kuna senior tumechanganyika, kwa hiyo tunaelewa umuhimu wa mchezo na sio mchezo huo tu mmoja, tunaelewa umuhimu wa kila mchezo ambao uko mbele yetu. Sisi kama wachezaji tunaendelea kuhimizana, tunaendelea kupambana ili mradi kupeperusha bendera ya JKT ili mradi tufanye vizuri.